Kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imefanya ziara ya kutembelea miradi ya gesi asilia mkoani Mtwara kujionea namna ambavyo mitambo hiyo inafanya uzalishaji na usafirishaji wa gesi, kukagua miradi ya kijamii inayotekelezwa katika vijiji vya Msimbati na Madimba inayotokana na miradi ya gesi. Akizungumza mara baada ya kukagua miradi hiyo, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Kirumbe Ng'enda amesema kwa ujumla kamati hiyo imefurahishwa na kazi kubwa inayoendelea kwenye mitambo hiyo sambamba na kumpongeza Rais Samia, Wizara ya Nishati pamoja na Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC kwa usimamizi mkubwa wa miradi hiyo. Sambamba na hayo, kamati hiyo imetoa maagizo mbalimbali kwa serikali ikiwemo kuweka mipango endelevu ya matumizi sahihi ya nishati ya gesi kwa wananchi, hasa kwa matumizi mbalimbali ikiwemo matumizi ya kupikia.
Tumetoa baadhi ya maelekezo na ushauri kwa serikali na ushauri huo umelenga zaidi katika kuangalia kuwa na mipango endelevu ya kutumia gesi yetu. Mipango endelevu tukimaanisha kwamba sasa hivi Watanzania wengi wameanza kuelewa manufaa ya gesi kama gesi kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya kuendeshea magari, na gharama yake imeonekana ni nafuu sana kuliko hata mafuta ya nishati, yani ya dizeli na petroli. Kwa hiyo tumetaka waongeze kasi ya kuzalisha, kusambaza, lakini vile vile kushirikisha wadau katika vituo hivyo vya kuuza gesi kama nishati ya kuendeshea magari. Lakini zaidi ya hilo, tumetaka eneo lenyewe linalozalishwa gesi, yaani hapa Msimbati, Madimba, vijiji hivi kwanza barabara itokayo mjini kuja hapa, serikali ipe umuhimu wa kuitengeneza kwa manufaa ya wananchi wa eneo hili lakini pili kwa manufaa hata ya wao wenyewe wanapokuja kwenye kazi zao kwenye eneo hilo la uzalishaji, iwe vyepesi kuja kwa muda mfupi na kurudi kwa muda mfupi kulikoni sasa hivi ambapo barabara yake si nzuri sana, inapitika haina tatizo, lakini ingekuwa imejengwa katika kiwango cha lami ingeweza kufanya kazi zifanyike kwa wepesi na wananchi nao wafurahie matunda ya upatikanaji wa gesi kwenye eneo lao. Tumeona wameweka taa za barabarani na zile taa kwa kweli zimekuwa za msaada, lakini taa zile zingekaa kwenye barabara ya lami zingependeza zaidi na manufaa yangekuwa makubwa. Kwa hiyo tumeitaka serikali isimamie jambo hilo.
Kikubwa tunaishukuru kamati baada ya kututembelea imeridhika na miradi ambayo inatekelezwa hususan ile ya kurudisha kwa jamii, yaani miradi ya CSR ambayo TPDC imetoa fedha. Tumetembelea kituo cha afya ambacho kimejengwa kwa takriban milioni 700 na tumetembelea pia kituo cha polisi ambacho kimejengwa kwa takriban milioni 180, na kamati imeridhika na ujenzi wa miundombinu hii ambayo inaenda kutoa huduma kwa jamii. Sisi kama Wizara ya Nishati, rai yetu ni kuhakikisha miradi hii mikubwa inayofanyika katika jamii, basi wananchi wanaozunguka miradi wanaendelea kunufaika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweka mazingira ya wananchi kuweza kunufaika na miradi ambayo ipo katika maeneo yao. Ndio maana leo waheshimiwa wabunge wametembelea miradi ambayo imejengwa kwa fedha zinazorudi kwenye jamii, yani CSR, na wameridhika na utekelezaji wa miradi hii. Na japo wametembelea miradi hii miwili, miradi mingi sana inafanyika hapa Lindi na Mtwara. Kuna miradi ya kujenga shule, kuna miradi ya madarasa, kununua vitabu, lakini kujenga nyumba za walimu, fursa za kimasomo, yote inafanyika kwa maana ya kurudisha kwa jamii ili jamii iweze kunufaika na miradi ambayo inatekelezeka. Kamati leo imetuambia juu ya umuhimu wa kupanua matumizi ya nishati ya gesi. Kwa kweli serikali tunaendelea kufanya hivyo. Kati ya mwaka huu wa fedha mpaka mwaka ikifikapo Disemba 2025 tumejiwekea tu tuna vituo vya CNG karibia 30 kwa ajili ya kuongeza tija ili wananchi wanavyoendelea kuhamasika kubadilisha mifumo ya magari yao, basi hapo hapo waweze kupata huduma ya kuongeza gesi kwenye magari yao kwa haraka zaidi na kwa wepesi.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa Msimbati wameishukuru serikali inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kupeleka miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo yao.
Naitwa Tatu Ibrahim Salumu, ni mkazi wa kijiji cha Ruvula, kata ya Msimbati. Kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru Mheshimiwa Samia pamoja na mbunge wetu wakishirikiana kutuletea maendeleo katika kijiji hiki.
Walipotuletea hicho kituo tunaona kwamba tumesha Faidika zaidi kutoka kwenda mbali katika masuala ya huduma za kiafya. Kwa maana hiyo tunashukuru zaidi serikali kutuletea kituo hiki cha afya. Muda kabla mradi huu haujaletwa tulikuwa tunapata changamoto kipindi cha kwamba kipindi wa kama mama mjamzito ilikuwa tunapata shida ya kukodi magari hapa kwenda Mtwara, na bei ilikuwa kubwa tu, ilikuwa kila mtu anachaji kutokana na jinsi yeye ulivyozikika wewe. Kwa hiyo ina maana kwamba ulipofika mradi huu hapa, maana tunategemea kwamba sisi hapa sasa hivi changamoto hii ya kukodi magari itakuwa tumeshaachana nayo.
Naitwa Salma Mohamed Saidi. Salamu kwanza nitoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Tunamshukuru kwa kutuletea kituo cha afya. Cha pili tunamshukuru kwa kutuletea za kituo cha polisi. Kwa kweli sina cha kusema zaidi ya shukrani, na tunampenda. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema. Amjalie na moyo huo huo. Tunamkaribisha sana Msimbati kwa sababu tuna hamu ya Samia mwenyewe aje kufika katika kata ya Msimbati.